Mwenzako ukimwona mwenzako ananyolewa chako tia maji. Mnyama katia chake maji naye pia kaondoka na matokeo yale yale kama mliopata nyie bwana. Vipi kama mzee wa utopolo?
Ah, kwema kaka, hii dunia bwana. Anakwambia ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Hao anakwambia usitukane mtu kabla hujavuka mamba. Hii nimezungumza kinyume kwamba usitukane mtu kabla hujavuka mambo. Walichokutana nacho watoto wa Mudi jana kiukweli kabisa. Tena bora hata sisi kwamba mechi zetu tunaweza tukasema kwamba mechi zetu kwanza ratiba imekuwa ngumu, unacheza mechi leo unasafiri kesho, kesho kutwa mechi. Ukiangalia sasa hivi majeruhi, Mungu wangu, chungu mzima, kama kwenye mchezo ule wa juzi dhidi ya TRA, unaona Dube anakwenda kuumia dakika ya 10 tu, kwa kule mbele hakuna striker yoyote. Mwisho wa siku anaingia yule nani, yule kijana nani yule aloingia akaenda kuchukua namba ya nani ya kilazima lazima ya Dube pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba majeruhi kwetu ndo yanaotusumbua zaidi. Ukiangalia ratiba yenyewe ngumu, ili ile zetu linakaa wiki mbili bila hata kucheza, mwisho wa siku linaangalia mechi zetu, tukitoa sare hilo linaanza kucheka, lakini tunasema wanakwambia ukimcheka yule kule na wewe subiria ya kwako. Wanasema wote tumeshona sijui dera, ni kwa mamuuliza na wewe vipi hicho kitambaa chako cha jana vipi? Sasa kile kitambaa cha jana si kitakuwa kinamtosha au hakimtoshi? Lakini anakwambia unavyomcheka mwenzio, angalia wewe una wachezaji na mimi nitaka nishangae kama rais wa heke wote Tanzania kwamba mwenye kikosi bora Yanga anakwenda anatoa sare, alafu huyu mwenye papatu papatu weke ipira kombolela na wale wachezaji wake ambao anasema wachakalikaji wewe ndio akashinde mbele ya Pamba kweli. Yani sasa hapa ndo najua kabisa kwamba ni kwa nini mechi ya dhidi ya TRA ile uoga na yailisha kama yule tu nani mlima Pamba kule tu jana kapelekewa pila unome pila uyangasura ulimi huu umemtoka ndala pale. Je, wale wakusanya mapato wanavyokuambia lipa kodi kwa stahiki una inayoitakiwa ndani ya nje, wewe unafikiri ingekuwaje? Na maana ile mechi ya Tabora kule wakiwa Tabora iliahirishwa, wakaja pale Arusha mjini pale akaleta bonge la mvua, mechi kaahirishwa. Mwisho wa siku limekaa wiki 3 bila hata kucheza. Mwisho wa siku kumbe nguvu alikwenda kufuga kwenda kubeba pamba kule. Mnasema pia yani maisha ya watoto wa Mudi, mimi nazungumzaga kila siku maisha ya watoto wa Mudi kama maisha ya mbu tu, kwamba anapiga piga kelele usiku, kukicha asubuhi kafa na kufariki. Kama jana unaona dakika ya ngapi ile, sijui yule mchezaji wao nani Hula sijui Hula yule anapata kile kigoli cha nani, walikuwa wanafukuzana yule mchezaji wa nani wa Pamba yule, kama wanaenda kudaka kumbi kumbi, mwisho wa siku amepata kile kigoli, wanashangilia sasa. Sasa katika kushangilia kwenyewe, yani unaambia wale watoto yani sawa sawa na mtu aloenda kuangalia mgonjwa hospitalini, alafu anaambia na daktari, bwana mgonjwa wako kashapona. Ile unaweza kuruka ruka tu kwamba mgonjwa wangu kapona, unakuja kugeuka kurudi hivi, ya mgonjwa kafa na kufariki kule. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, baba biashara yao watoto wa Mudi imeshaishia pale kaka. Na alafu sasa bora sasa wao wenyewe kabisa najua timu yao bovu, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi iliyoahirishwa kule wapi kule Arusha kule wamepigwa mibomu kule. Haya jana kule kwenye Kijola kule wamepigwa mibomu tena kule. Yaani sasa anatoka michozo, unaambia kama anatembea na vitunguu maji mkononi. Kama unapomwona ame jana unaambia katoka nduki kule kala mbio kule. Ame jana kaogopa hata kwa ujua wale nani wa watoto wa Mudi. Jana kimetembea kifufumbi cha mawe kule nani Mwanza kule. Ai ai ai. Hebu angalia ule mgoli ule wa nani ule wa Pamba ule kaka. Angalia ule mgoli wa Winome. Alafu sasa ukiangalia jinsi walivyokuwa wamekusanyana kwenye alo yule jamaa anapiga long rangers yule jamaa yule mchezaji yule. Yule jamaa ile inaitwa long rangers blockbuster one misery. Wenyewe wataalamu wanazungumzia hiyo baba. Yule na kwa taarifa nilizonazo kupitia kundi langu la Wanyelu Gangster Group kaka, nasikia yule golikipa wao baada ya kudive ile kuifuata ile blockbuster one misery long rangers, unaambiwa mapupu bandama figo zote zimeenda upande. Nasikia kalazwa Australia nani kule. Yupo Australia ya Bugando, nasikia kalazwa kule. Kwa hiyo sasa mimi napiga mahesabu maana siku ya Jumapili wameshapeperusha ile mechi kutoka Arusha kule, wameileta daa huku, unaona wamekucheza mechi saa 1 kule. Sasa najiuliza siku ya Jumapili anakwenda kudaka nani? Sijui naelewana sijui, alafu mkusanya mapato anaenda kudaka nani? Kwa sababu yule golikipa tayari yule Kamara yule mbavu zilishaenda kushoto, yule wa jana amefuata amejaribu kufuata ile long range, sasa unaambiwa mapupu banda mafigo utumbo zimeenda upande zote, kalazwa hospitali ya Bugando Mwanza kule. Sasa Jumapili sio atadaka nani? Kwa hiyo hawa watoto hawa wanataka kushindana na Yanga kaka, lakini nasema watashindana lakini hawatoweza. Matokeo yake ndio yale pale. Yaani jana baada ya shinda tupigie kelele, mwisho wa siku amenipa nguvu hata mimi rais wa Tanzania na Watu pamoja wapige watampigia kelele nani?
Ya kupiga kelele.
Jana kimetembea kifurufumbi cha mawe tena kule ndani Mwanza kule.
Baada ya wacheke wanapigana tu.
Watoto wote yani baada ya kucheka wanapigana. Hiyo ndio nakwambia, baada ya kucheka ufurahi, yani uchekeke wambazani, mwisho wa siku wanaenda kuchekea chooni huko. Watoto wote jana unaambia ame jana ameshindwa hata kwa mimi nimemtafuta mpaka Facebook sijamuona mimi. Kakimbia nduki na jana bora Mangungu hajaenda kule baba. Hawana, mimi nilishasema wala hawana wachezaji walishakalikaji. Hebu niambie lile goli la watoto Mudi limefungwa dakika ngapi? Dakika tufanye dakika yani kutoka tangia amefunga. Yani zimechukua sekunde 15 tu. Yani.
Huku anashangilia, huku naye Pamba huku tayari anashangilia. Kwa hiyo unaweza ukasema kama zilikuwa zinapigwa penalti kwamba nenda kapiga na mimi napiga.
Ndani.
Kwanza tunaangalia ubora wa goli. Yaani mimi hata bodi ya ligi kama lile goli la Pamba wasipoliweka kwenye goli bora la msimu, nitaona bodi ya ligi sio
Goli la Pamba ni goli bora
katikati ya uwanja kaka, ile inaitwa long rangers katikati ya uwanja baba. Alafu yule jamaa jinsi anavyojua kushoot, ile inaitwa shooter. Kwa hiyo sasa yule jamaa alivyoona watoto wa Mudi, maana wachezaji wa watoto wa Mudi wote walienda kuweka ukuta pale, na yule mchezaji akaona wala hata sipige napiga hapo hapo kwenye vichwa vyenu baba, ilikwenda kama umeme ile. Alafu sasa na kwa golikipa akamwambia na mimi na walenga hiki, maana wale wachezaji wa watoto wa Mudi nimekwambia walijazana kama kichuguu.
Tia hapa
Sasa walipojazana kama kichuguu, na jamaa kaenda kapiga pale kwenye vichwa vyao, wazungu wanapenda kuita zaidi. Alafu kwa golikipa kutaka kukopesha pale pale aliposimama golikipa kalenga hapo hapo. Sasa piga mahesabu, yani unaambia goma limepita katikati ya lundu la watoto wa Mudi, alafu likaenda likamkuta ile golikipa ile anajaribu kudive ile, ile watu Pamba wanashangilia. Nimekwambia ile goli lazima liwekwe kwenye msimamo kwamba ni goli la Winome, goli la Uyangasule. Jana ilikuwa tarehe ngapi? Tuweke na rekodi kabisa, maana jana ilikuwa tarehe ngapi? Jana ilikuwa tarehe 16. 19, ilikuwa kama 19 hivi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tunavyosema magoli ya msimu kama yale sasa. Sasa wewe kama mgoli kama ule ukienda kuupima kabisa unapata kama kilo 200 katikati ya uwanja, inaitwa mita 200 imo. Ule bwana, ule mgoli kaka, ni hatari kaka. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, hebu waache kushindana na sisi. Kwa sababu wanavyojaribu kushindana na sisi kwanza wanajitengeneza katika mazingira ambayo mimi nitakwenda kutangaza ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi hata bodi ya ligi yenyewe baada ya sare ya jana ile, wanajua kabisa kuna litoto hapa tunabeba lakini halibebeki. Yani
Ukija kuangalia kwenye swala bodi ukimwona Simba ni amepumzishwa muda mrefu sana hajacheza, ni kama wamepumzika vizuri, na jana walitegemea tu wakiingia wataondoka na ushindi mnono baada ya mapumziko mazuri kabisa.
Ndio maana hapa nimetoka kuongea nikiwa kama rais wa yote Tanzania, lile toto. Yaani kwanza bodi ya ligi yenyewe baada ya ule mchezo wa jana kuisha, mimi na hizo watakuwa wameenda kuzungumzia vyumbani kwamba jamani, hili toto tunalibeba lakini halibebeki. Tumelipumzisha lini? Tumelipumzisha wiki mbili ili jiandae liende likashinda ule mchezo.
Wanabeba
Tangia watoto Mudi. Wewe piga mahesabu tangia alivyocheza mechi ya Singida. Tangia alivyocheza mechi ya Singida, sisi tumecheza mechi ngapi katikati hapo? Tumetangia mechi ya Singida, sisi tumecheza mechi tatu, mtoto Mudi hajacheza mechi hata moja, sio nielewana. Kwa hiyo ukipiga mahesabu sasa baada ya siku mbili mechi, kwa hiyo mtoto Mudi itakiwa acheze mechi ngapi? Karibu mechi 4 katikati hapo. Lakini hajacheza mechi hata moja. Mwisho wa siku amelibeba bebe, amelibeba bebe, limeenda kufuga nguvu, limeenda kushona kijola kule. Sasa kile kijola sio linaanza kuvaa sijui sikukuu ya Idi, sijui litaanza kuvaa sijui Pasaka, na kile kitambaa sijui kitakuwa kinamtoshi, itabidi sio aongezewe kingine sijui. Kwa hiyo kashona kijola kwa ajili ya Idi, atashona kijola kingine kwa ajili ya Pasaka. Kwa hiyo hawa bodi ya ligi niwaambie kitu, hili toto hata mkilibeba libebeki, sijui yani lipo kama roba la taka. Sasa wewe kulibeba kote kule limefuga miguu vyote, tukajua labda kukaa kote huko wiki mbili zima linaenda kuandaa magoli ya kutosha kule. Mwisho wa siku pia tena na washukuru jana Pamba hawakuwa kwenye nani, kwenye mudi, lakini hata kama hayupo kwenye mudi, angalia ule mpira wewe mpelekea mtoto Mudi. Unaambiwa Pamba jana walikuwa kwenye ubora kaka, na ndio maana hata kwenye 45 za kwanza zile eti na kushangaa eti kwenye ball position anaongoza mtoto Mudi. Nikasema what is inakuwaje tena nani Pamba amemiliki bonge la pira, amepiga pira Winome hapa, inakuwaje kwenye ball position eti mtoto Mudi anamiliki? Nikaona nao nani wachambuza, sijui wachambuza naye pangaga zile ball position sijui nani, nikaona watu wa mchongo. 45 za kipindi cha pili hivyo hivyo kapelekewa pira Winome, uwanja umeinama hivi, pira Winome pira Uyangasuro, unajua kabisa wale mapamba kweli. Mtoto Mudi kavishwa pamba kweli, sare. Wewe kikaanza kutembea kifufumbi cha wamekimbizwa na mabomu kule Mwanza. Ai, wamekimbizwa na mabomu.
Hivyo nafikiri kinachokosti Simba kutopata ushindi mnono, wengi wanasema ni finishing yao ni mbovu. Kwa wewe unafikiri shida yao kule mbele ipo vipi, yani kwenye swala umaliziaji?
Kwenye umaliziaji wale kwanza, ndio maana kwambia wale ni wachakalikaji. Sasa siku zote mchakalikaji anapofika kwenye goli anachakalika baada ya kufunga goli, kwa sababu kuna magoli ya Winome na magoli ya uchakalikaji. Sasa goli la uchakalikaji ni mtu ambaye anapata engo nzuri, lakini unaona katika kufunga anajibutulia, anajifumulia tu. Na ndio maana hata ukiangalia hata kwenye movement goli la Mpanzu, yule mchezaji wa Pamba kama angeweza kwenda naye sambamba yule nani yule Ula huyu ambaye alikuwa kuna mmoja alikuwa anakimbizana na huyu Mpanzu. Mpanzu maana alipiga ile inaitwa V pass ile. Sasa ilivyopita ile V pass, Mpanzu alikuwa hapa na Mpanzu alipopiga ile V pass kwamba huyu alikuwa anafukuzana na Eula huyu, angeangalia vizuri ule mpira uliokuwa unapigwa huku kwenye wanasema V corner. Kama angeweza ku block ule mpira usingemfikia kule Eula kule.
Wala kusingekuwa na goli. Lakini huyo anawaza kufukuzana na yule tu. Mwisho wa siku sasa unamkuta yule anafunga goli ambacho hata mtoto wangu mwenyewe anafunga. Kwa hiyo papala ni nyingi, alafu mbaya zaidi nilichokiangalia watoto wa Modi wanawaza muda wote ushindi kuliko kuangalia timu yao waliokuwa nalo, kwa sababu ushindi ambao wanaulazimisha watoto wa Modi, kwanza wanawaza ushindi, wanawaza kombe, yani wanakiu magoli, wanakiu na kombe. Sasa unapowaza unawaza upate magoli, unawaza uchukue kombe, hii ni sawa sana kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji ambayo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kuna magoli ya Winome. Sasa leo hii twende tukalichambua lile goli la watoto wa Modi, twende tukaliweke goli la Pamba pale. Unaona kabisa goli la Pamba lilikuwa kwenye mpango, goli la watoto wa Modi kwa papatu papatu. Na ndio maana ukiangalia watoto wa Modi tena, nawashukuru waamuzi jana, kwanza ile mchezo tuliocheza nao sisi tulio pale na TRA wako vizuri, hata wale wa jana wako vizuri. Kama mwamuzi wa jana angekuwa na maelekezo jana, watoto wa Modi walikuwa wanapewa penalty mbili kule. Angalau Mpanzu kwa alipokuwa anazitaka zile penalty lazima lazima kule, yeye mwenyewe anakwenda kujigofya gofya kwenye miguu ya wale wachezaji wa Pamba. Mwisho wa siku mikono na wachezaji wa nani, mchezaji wote anataka. Na sasa Mpanzu ndo anataka penalty. Kwa hiyo waamuzi wa jana kama wangekuwa narubuniwa vizuri na yule Mpanzu au Wasingo wangekuwa wamechukua pesa kwenye Mpesa jana, watoto wa Mudi walikuwa wanapata penalty mbili, kwa sababu jana Mpanzu muda wote yeye alikuwa anaza penalty tu, lakini akakutana na waamuzi ambao wanasimamia sheria 17 na waamuzi wale wa jana wale wanaenda kuwekwa kiti moto wale. Mimi tu hapo utakuja kuniambia mimi. Yaani wanakwenda kuulizwa kwa nini mtoto wa Mudi jana amemnyima penalty mbili, ni kwa nini mtoto wa Mudi jana hajapata ushindi. Wale wote wanaenda kula kikangoni wale. Wewe utakuja kuniambia mimi. Na bodi ya ligi wewe utakuja kuniambia kaka stop hapa, stop hapa. Wewe utakuja kuniambia mimi. Kama zile penalty mbili za Mpanzu zile wanakwenda kuwekwa kikangoni wale, sijui kama atachezesha mechi nyingine. Ingawa mimi nasema wamefuata kifungo nywi sheria 17 iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi kwamba waamuzi wa jana walikuwa fair play, lakini sasa fair play kwa sisi tunaopenda ball, si unaelewana? Ila kwa wale ambao wanataka mtoto wa Mudi ashinde, wanataka mtoto wa Mudi abebe kombe. Jana matokeo yale hajawafurahisha jana, hata bodi ya ligi wao watakuwa wamejifungia vyumbani, wanaona marefari wa jana walikuwa mchongo. Tena marefari hao unaweza kukuta ametumwa upande wa pili, wamechukua pesa kwenye Mpesa, kwa nini tusikilize mimi mabosi wao? Hawakukaa benchi, wale wanaenda kukalia mbao ndefu wale, si tupo hapa kaka? Wale wanaenda kukalia mbao ndefu kwa sababu matokeo ya jana yamewauma. Aidha mtoto wa Mudi abebe kwa penati ama la ushindi kilazima lazima, kama kumuingiza ng'ombe nani kwenye kibajaji. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunasema hapo mzani umebalance sasa. Kwa sababu kwanza sisi hata timu ikitoa sare, wewe unaona sisi tunaandamana, watoto wa Mudi pia kiwa kijola wanaandamana na dondosha kifumbi cha mawe. Sisi tunalizika kutokana na timu ina perform vizuri. Kama matokeo yametoka tumefungwa, umetoa sare, tunaangalia kwanza mechi hii ilikuwa mechi ngumu, wazungu wanapenda kuita sare wewe na nini sababu kwa nini imekuwa ngumu. Ukiangalia ratiba ya mechi zimekuwa lundo. Alafu ukiangalia majeruhi wako wengi, hata ndio maana mpaka sasa hivi naliomba benchi la ufundi liangalie vizuri vizuri hawa wachezaji. Unaweza kukuta watoto wa muda shatutupia ukinyemba mle. Sijui. Kwa sababu kila kukicha wao majeruhi. Juzi yenyewe ile mechi Israel Mwenda alikuwa anajikaza tu kule. Majeruhi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kinachotukosti sisi huku moja nani, ratiba imekuwa ngumu, alafu mbili kwamba majeruhi wako wengi. Wewe niambia kama kwenye mechi ya jana pale anaenda kumshambulia nani? Ndio tukamuingiza yule nani, yule kijana yule nani yule ambaye tena ni sabu ya kilazima, sio niliona, sijui sabu ya kilazima ambayo haipo kwenye ufundi, kwa sababu walikuwa wanategemea kwenye dakika 20 30 40 ndio ufanye sabu. Mwisho wa siku sasa tunaona mtu kaumia ghafla ghafla pale, msuli umemkamata, anatolewa nje, ndio anaingia yule kijana, yani anamuita nani, jina lake nimesahau kidogo hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi zetu ngumu na majeruhi wengi. Kwa hiyo niliomba benchi la ufundi liangalie sana hawa wachezaji. Watoto mimi unaweza kukuta wametupia ukinyemba tayari, lakini pamoja na mechi ngumu na wachezaji bado kuwa na majeruhi, lakini unaona jinsi wanavyo struggle, unaona kabisa hawa kuna kitu wanakitaka. Sasa subiri kwenye mechi dhidi ya nani wale nani Mtibwa Sugar.
Lakini wanakwambia kwamba nyie yani kwa wao waweza hata wasicheze wakalala na wakaletea ubingwa, kwa maana nyie kwa mwendelezo wenu huu hamtoenda kokote, wanaweza wakalala na wakaletea ubingwa wao.
Kama sheria itakuwa imebadilika kwamba jitu hata likilala nyumbani kwake linakabidhiwa ubingwa, hapo tutaona sasa, kwa sababu tunaangalia hata kafu kule tume nani wale kafu kwa kina Msepe kule tumeona kuna mtu ambaye kagaragazwa nyumbani kwake. Nazungumzia kombe la nani la juzi la nini la nini kutoka hili kombe la nini la juzi juzi ambao amecheza Morocco dhidi ya wale nani, tumeona kuna jitu ambalo limegaragazwa nyumbani kwake, lakini tunaona sasa hivi inatokea sitofahamu, wala kuambia ule ubingwa ule itakuwa urudishwe kwa nani wale nani wale wa Morocco. Kwa hiyo jinsi gani kwamba yani wanataka muda.
Hata kama la timu bovu, ile mradi apewe kombe, kwa sababu mtu mpaka anabeba kombe kwamba kuna sheria zake na kanuni zake, na kanuni ziko wazi kwamba unashinda kihalali, kama kwenye michuano ile ya FA kwamba unapiga mpaka fainali unamgaragaza mtu anachukua kombe. Ila kama ni kwenye ligi kuu wanaangalia aidha mmelingana point, wanakwenda kuangalia idadi ya magoli, au una point nyingi unabeba kombe. Lakini kama jitu tako limekaa nyumbani kwake, ndio tutakuja kwenye ule msemo kwamba akikabidhiwa mtu ubingwa, hiyo ni sawa sawa nakwambia asiyefanya kazi na asile, lakini tunaona huyu anafanya bila hata kufanya kazi, lakini anakula. Ndio hilo toto la Mudi kwa mazingira ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi hapa, mtoto Mudi anamwandalia nani, wanamwandalia ubingwa. Lakini na sisi kauli mbiu tunasema kwamba watashindana lakini hawatoweza. Yaani mtoto Mudi atashindana lakini hawatoweza, bodi ya ligi itashindana lakini haitoweza. Si unaelewana hivi? Umenielewa ule msemo? Mtoto wa Mudi atashindana na sisi lakini hatoweza. Bodi ya ligi atashindana na sisi lakini hawatoweza. Si unaelewana kabisa? Kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo unamuona mtoto Mudi anatengenezewa, ni jinsi gani kwamba toto la Mudi unaona kabisa linabebwa dhahiri. Mechi ya TRA imeshaahirishwa mara mbili. Haya, ilitakiwa tukitoka Mwanza kule enda kacheza Arusha kule. Haya, yuko wapi sasa hivi? Mechi amerejesha dao. Kilichowafanya tena watoe kule walete da kitu gani? Kwa bado anatengenezewa nini? Mazingira. Na ile mechi ile kama angecheza siku ile na TRA, mtoto Mudi alikuwa anakufa. Angalia TRA walivyokuwa bora. Angalia wewe mwenyewe umeshuhudia ule mpira tuliocheza dhidi ya TRA mnamo tarehe 18 pale. Mpira uinome, mpira uyangasura, unaona kabisa wakusanya mapato kweli. Lakini pia sare, mtoto mmoja kaanza katucheka. Oh, wametoa sare. Lakini anaposema tumetoa sare, wewe ulikimbia wapi? Si ulikimbia katika uwanja ule ule. Wewe unasingizia maji. Lakini tuseme kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Si unaelewana? Na ndio maana kwenye mchezo mtoto Mudi mpaka pale kashaiva tayari. Sasa kile kijora alichokishona kile, ngoja akutane na TRA, watakwenda kumuuliza umetoa mechi ya Arusha umeleta dawa, unakuja kukandiwa hapa hapa.